Ushirombo oye! Mwangaruka bamayo na bababa mwisabi mwasha batobato mwakuku mlimora. Basi ninamuomba Mheshimiwa mbunge usalimu wananchi wa Ushirombo, halafu uelezee na shida zao.
Ushirombo! Magufuli! Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye mji wetu wa Ushirombo, mji ambao umeubadilisha kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa Rais, sisi tuliokulia maeneo haya lami ilikuwaga moja, sasa hivi ukiingia mitano unakuta kuna lami mzee. Tunakushukuru sana kwa kutujali, lakini vile vile ulituahidi hapa kutufungia taa za barabarani. Nataka niwahakikishie Mheshimiwa Rais, watu wa umeme wamekuja kufanya survey hapa na muda si mrefu taa hizo zinaanza kufungwa ili mji wetu wa Ushirombo na wenyewe uanze kuwaka. Mheshimiwa Rais, miradi ya maji kwenye mji wetu wa Ushirombo ilikuwa haipo. Sasa hivi tumepata fedha zaidi ya bilioni 3, na changamoto kubwa ilikuwa ni kuvusha maji kuyapeleka maeneo ya Butambala. Nataka niwahakikishie Mheshimiwa Rais, hata ukiangalia hapo mbele utakuta kuna tenki na kuna tenki jingine litajengwa huku juu kwa ajili ya kuwapatia maji watu wa Butambala. Mheshimiwa Rais, umetufanyia mengi, tena mengi sana, mengi ambayo hata hukutuahidi wakati wa kampeni. Mapenzi yako kwetu wana Bukombe, Mheshimiwa Rais, tunakuombea kwa Mungu, Mungu akupe afya njema, Mungu akusimamie na kila unakokwenda Mheshimiwa Rais, Mungu akupe baraka ya kila unalotamka liweze kutokea. Hata haya yanayotokea ya magonjwa ya korona, Mungu aisikie sauti yako, korona ipite mbali. Tunakuombea kila la heri na tutakutakia kila la heri Mheshimiwa Rais. Sisi tupo tunakuunga mkono na tunaendelea kukuombea. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Bukombe oye! Nimuombe waziri wa maji naye aeleze kwa haraka haraka mipango ya maji. Tunaye hapa waziri wa maji, atuhakikishie hii kazi ya maji, maji yanakuja kweli?
Bukombe oye! Bukombe safi! Mheshimiwa Rais, awali ya yote kwamba nakushukuru sana. Mimi nimetumikia hii wizara kwa nafasi ya naibu waziri wa maji kipindi cha miaka 3 na nimefika hapa Ushirombo, tumeona hali ya upatikanaji wa maji na tumetekeleza mradi wa milioni 300, lakini bado uhitaji ni mkubwa. Mheshimiwa Rais, tumechimba visima 6 na sasa tunataka kuanzisha mradi wa zaidi ya bilioni 1 ili kuongeza hali ya upatikanaji wa maji katika mji huu wa Ushirombo. Sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Jukumu letu ni kuhakikisha wana Ushirombo wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, tuna waziri wa ulinzi jirani yenu hapa, wasalimu kidogo. Mheshimiwa Kuandikwa.
Ushirombo! Mheshimiwa Rais, kwanza nakushukuru sana kunipa nafasi niwasalimie majirani zangu. Mimi na Bukombe tunaendelea kushirikiana Mheshimiwa Rais. Hapa ukiwatafuta watu wa Ushetu utawakuta wapo. Wapo hapa nawaona. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini niseme sisi kama wizara, Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kunipa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Tutaendelea kuhakikisha wananchi hawa wanabaki kwenye amani na wanafanya kazi kwa bidii na kujiletea maendeleo yao. Nakushukuru Mheshimiwa Rais, ulinipa kuwa naibu waziri upande wa ujenzi. Haya maendeleo ya barabara, Mheshimiwa Rais, mara kadhaa nimekuja hapa kuhakikisha wananchi wanapata barabara. Na sasa unimpeleka kwenye wizara nyingine. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii. Tutaendelea kudumisha ujirani mwema na mimi huku nitakuja pia kufanya shughuli za kilimo. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, tuna mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Geita.
Ushirombo oye! Ushirombo oye! Wanafunzi, rais wetu oye! Dr. Magufuli oye! Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Nami naomba nisimame hapa kwa unyenyekevu mkubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia wewe kuwa kiongozi katika taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Rais, hakuna asiyejua pote, na mimi kama mkuu wa mkoa, watu wa Tanzania wanageita wanakuombea kwa Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Watu wanajua wewe ni nabii, kiongozi wa kipekee Tanzania na Afrika. Mheshimiwa Rais, kwa nafasi ulionipa ni kuwakilisha kama mkuu wa mkoa, ninaendelea kuahidi mbele yako na mbele ya Mwenyezi Mungu, nitaendelea kuwa mwaminifu kuhakikisha watoto hawa wanatimiza ndoto zao za kuwa viongozi wakubwa kwa taifa letu hili. Nimeshiriki pamoja na uongozi wa wilaya kujenga madarasa maeneo haya, maeneo yote yenye changamoto ya wingi wa wanafunzi. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kamati za ujenzi, Mheshimiwa Rais, kote huko. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na bado tutaendelea kurudi kupambana. Kubwa sisi tunakuombea Mwenyezi Mungu usafiri salama, Mungu akubariki uingiapo na utokapo. Tunajua kwa uwepo wako Tanzania haitabadilika, haitakuwa kama ilivyokuwa, itakuwa ni taifa kubwa Afrika na duniani kwa heshima uliyotupa. Asante Mheshimiwa Rais.
Naomba basi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Geita awasalimu chama tawala CCM Alhaji Karidushi.
Bukombe oye! Biashara ni matangazo. CCM oye! Dr. John Pombe Joseph Magufuli oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi kama mwenyekiti wa mkoa huu naendelea kushirikiana na serikali vizuri, na ndio maana mimi sina tabia ya kulalamika, tunamalizana wenyewe hapo hapo. Mkuu wa mkoa anafahamu, na bahati nzuri nimeletea mkuu wa mkoa jembe, nikimtuma anatumika, lakini bado waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa kanseli tunakimbia. Na mimi niseme siku 26 hizi 27 za mwaka mpya huu, spidi zako Mheshimiwa Rais tumeziona. Nchi inakimbia sasa, haitembei. Nikuhakikishie mkoa huu kwa kulinda heshima ya mkoa kama unaotoka Mheshimiwa Rais, tutapambana mzembe kwenye mkoa huu aanze kufunga virago. Tutahakikisha tumefanya maendeleo kadri tunavyoweza kama unavyoelekeza. Nakushukuru sana mwenyekiti.
Nina viongozi wengi pia hapa, makatibu wa CCM, nina wakuu wa wilaya, viongozi wa kila aina wako hapa. Lakini kutokana na muda, ndugu zangu, nimesimama hapa kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika hapa. Lakini la pili, nawashukuru sana wana Bukombe sana kwa kura nyingi mlizonipa mimi, mkampa mbunge wenu ambaye ni waziri pia, mkawapa waheshimiwa madiwani. Asanteni sana. Nataka niwaahidi kwa niaba ya wenzangu, yale yote tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi tutayafanya kwa nguvu nyingi. Ndio maana nimepita hapa ndugu zangu kuwashukuru sana sana. Mipango ni mingi mingi, nilikuwa naangalia hapa ambayo yapo, ninafahamu pia mna kero nyingi, lakini zingine zimeshaanza kushughulikiwa. Kuna kero ya maji Ushirombo, Mheshimiwa Waziri ameeleza na Mheshimiwa mbunge wenu ameeleza. Kuna uhitaji wa umeme wa REA, kuna baadhi ya maeneo umeme haujafika. Bugushika donga ndugu wane, wala msio na wasiwasi. Kama umeme umeshafika hapa Manguzi, hatutashindwa kutawanya kupeleka maeneo mengine. Kuna kasi ndogo ya kuunganisha umeme baada ya wananchi kulipia huduma. Waziri wa umeme anasikia, ndugu Karemani. Kuna malalamiko ya watoa huduma ya usafiri kati ya Runzewe na Ushirombo kwa kutumia magari ya Proboxi kwamba wanasumbuliwa sana. Nasema uongo? Haya nayo ninayafahamu. Mkuu wa mkoa anasikia, DC anasikia, RPC anasikia. Kuna changamoto ya upatikanaji wa madawa na vifaa tiba kwenye hospitali ya wilaya na vituo vya afya na zahanati. Ninafahamu tumeongeza bajeti ya afya kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Na ndiyo maana haya malalamiko ya upungufu wa madawa sifahamu yako wapi. Kwa hiyo natuma message kwa waziri wa afya, katibu mkuu wa wizara ya afya na watendaji wao. Kama bajeti tumeongeza, kwa nini madawa hayapatikani?
Hii ni changamoto na naibeba ili tukaangalie kama kuna mchwa mahali tukupasule ntwe, ili mambo yaende, watu wapate madawa, kwa sababu bajeti imeongezeka. Lakini mna changamoto nyingine, ombi la usajili wa zahanati na vituo vya afya vipya pamoja na kuleta watumishi wa afya. Miaka mitano iliyopita tumeajiri watumishi wa afya 14,000. Nalo hili tutaliangalia. Je, hawa watumishi wa afya ambao tunawaruhusu kuajiriwa, na juzi juzi tuliajiri madaktari 1,000, wanapangwa wapi? Kwa sababu inawezekana tukawa tunaajiri hawa watumishi wanabaki Dar es Salaam, hawatawanywi kwenye maeneo. Sasa hii inatoa wito kwa Wizara ya Afya ipange vizuri watumishi wanaoajiriwa. Hii ni pamoja na Wizara ya TAMISEMI. Kama wameajiriwa 14,000 wako wapi? Hapa Bukombe wameletwa wangapi? Wilaya fulani nyingine wameletwa wangapi? Na ndiyo maana ndugu zangu, mimi kuja kwenu hapa inanisaidia kujua hata kero zenu. Kuna ombi la kukamilisha ahadi za mwaka 2015 kujenga kwa lami kilomita 5 ya Ushirombo mjini, ambapo kwa sasa zimejengwa kilomita 3, bado 2. Nitamaliza hizo kilomita 2 zilizobaki. Kuna kero ya ubovu wa barabara katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Bukombe kutokana na mvua nyingi. Kuna ombi la barabara ya Butumbiri, Mtinga, Mwanzo, Bulega, Ibambiro, Bulega Ingwamanoni, Mbagareko Manoni mingi sana ukwenoko, limezungumzwa hapa. Kuna madai ya muda mrefu wa wazabuni mbalimbali na kadhalika. Nimeona haya ndugu zangu niyataje ili msije mkafikiri nimesimama tu hapa wabunge wenu hawajanifikishia. Wabunge wenu wamenifikishia, ndio maana nimeandika hapa. Nataka niwaambie serikali ninayoiongoza, serikali ya Chama cha Mapinduzi, itaendelea kushughulikia kero za wananchi. Hata hapa Bukombe kuwa hivi, Bukombe ilikuwa hivi, Bukombe palikuwa na umeme, hata hii barabara zilikuwa imebaki mashimo tu. Bukombe inabadilika, na mimi nawapongeza sana kwa sababu ninyi ndio mmeibadilisha Bukombe. Mmejenga nyumba nzuri zinapendeza. Bukombe ngana habizire ha Bukombe. Hongereni sana wana Bukombe. Ninawapongeza pia kwa maendeleo ambayo yanaendelea kupatikana. Hata katika kilimo mmelima sana. Mahindi yanalimwa katika maeneo mbalimbali. Endeleeni kuchapa kazi. Mtaji wa maskini ni nguvu zake. Ni lazima tufanye kazi. Hatuna baba au mama au mjomba atakayetuletea chakula hapa. Na akituletea chakula atatuchagulia mavyakula yaliyoharibika. Ni lazima mvua zinaponyesha tulime. Usipande maua, panda mahindi. Panda mahindi, hambagaruro mamo gaduhu. Panda viazi. Panda uwele. Panda matikiti maji. Hili barabara litawapa uchumi. Barabara hili limejengwa kwa ajili ya kujenga uchumi wa wanabukombe na Watanzania. Tuzitumie hizi mvua pamoja na barabara na miundombinu inayoletwa kwa ajili ya faida na kujiletea maendeleo. Ndugu zangu wa Bukombe, ninawashukuru sana kwa kura mlizonipa na mkuniangusha, mkamchagua kijana Biteko na mkamchagua kule Mwenda Kulima, mheshimiwa kuandikwa lile jimbo la pili lile, na mkanichagulia madiwani. Ninawashukuru. Nataka kuwahakikishia tuko pamoja na ninyi. Endeleeni kushirikiana na viongozi wenu mlionao, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, watendaji wa kata, makatibu tarafa, wenye viti wa vijiji, katika kuhakikisha tunajiletea maendeleo. Hii miradi ambayo imetajwa hapa yote iko kwenye pipeline na tunaishughulikia. Naomba muamini. Na ndiyo maana nimesimama hapa ndugu zangu kuwashukuru na kuwatakia mema. Lakini pia tuendelee Kuchapa kazi. Lakini pia msitishwe sana na ugonjwa wa corona. Sisi tuchape kazi, Mungu wetu yupo, ataendelea kutuokoa. Bukombe oye! Bukombe oye! Kwa vijana wanafunzi, endeleeni kusoma sana. Ninyi ndio marais wa kesho, ninyi ndio wabunge wa kesho. Ninaiona Bukombe ya kesho.